Wakenya, hii message ni ya Rais wa Jamhuri ya Tanzania, Mheshimiwa Suluhu, Samia Suluhu. Mama Samia, mimi niko hapa kukufikishia ujumbe kama Mkenya. Kitu number one, Wakenya sisi hatutishiki. Number two, sisi Wakenya tumeona mengi. Sisi Wakenya tumeona vifo. Kama Tanzania mjaiona vifo, sisi tumeona vifo. Mama Samia, mimi nakuomba kwa unyenyekevu. Don't compare yourself with Kenya. Sisi Wakenya ni wasomi. Na sisi Wakenya tutakutusi na tutakutusi kisungu. Sisi si kama Watisedi. Sisi si kama Watanzania wenye wako ndani ya chupa, hawajasoma kabisa. Sisi Wakenya ni watu waelevu kuliko nyinyi. Nimeona mumeguza Boniface Mwangi, our activist, mumemtandika, mumemufinya. Msione tumenyamaza na bado mambo bado. Umeona kama umepanga jeshi lako. Umeona kama mama wewe umejipanga vya kutosha, lakini Mkenya ni nani? Sisi Wakenya we promise you, tunakuahidi, tutakuweka mahali unataka. Wewe ni mama, tunaheshimu kila mama. Lakini nataka ujue ya kwamba wewe kiti umekalia sio kiti ulichaguliwa. Hiyo ni kiti umekoni wa TZ. Wewe kama ni mama mzalendo, wewe kama ni mama mwenye uko na adabu, enda ufanye election ya fair and free and fair election. Wacha vile unahangaisha opposition wako. Wewe ni mama hujaienda kwa parrot. Ujue kama kwa parrot wa Tanzania wanakupenda ama wakupendi. Wewe mama umekuja kuingilia sisi wa Kenya. Wa Kenya ni nani? Enda ulize Museveni wa Kenya ni akina nani. Tanzania ni nchi jirani, tunawapenda sana. Lakini kwa vile mumeguza Boniface Mwangi, tutawaonesha mahali mnafaa kuwa. Kwanza wewe tunakuahidi, tutakuonesha mahali unafaa. Ukikuja Kenya, tutakuweka kiti ile unafaa kukalia. Na sisi wa Kenya hatutishiki, hatuogopi. Sisi ni wa Kenya na tunaweza amua tu close border na tukuje we occupy parliament, we occupy state house ya TZ. Sisi hamwezi tutisha kama ni vita. Sisi wa Kenya hatuogopi vita, hatuogopi maneno. Hiyo maneno unasema sisi kama wa Kenya tumeshindwa na nchi yetu, kama kuna nchi imeendelea ni Kenya. Kama kuna nchi iko na demokrasia ni Kenya. Kama kuna nchi iko na freedom of expression ni Kenya. Kama kuna nchi yenye inajua kitu inaendelea ndani ya serikali ni sisi. Na kama kuna nchi iwezi nyamazishwa ni sisi. Wewe endelea kunyamazisha watu wako wa TZ wenye hawajasoma. Lakini sisi kama Wakenya tunakuambia Mama Hassan, Samia Hassan, sijui ni Samia Suluhu, mjinga kamili, kichwa kubwa, akili ndogo. Unafaa kuongeza miwani ya mapati ndio uone Kenya vizuri. Wewe unajua unafaa utolewe miwani ndio ujue Mkenya ni nani. Don't joke with Kenyans. Tutakutusi, tutakutusi lugha zetu sote, tutakufanyia mazishi before ukufe na tutakuzika before ukufe. Wewe Mama Samia, achilia huyo jamaa wako, huyo opposition. Muachilie, mufanye free and fair election. Na watizetu wacha niwaambie, huyo mama akiwakalia, pigeni nduru kabisa. Sisi wenyewe tunajua vile tutaruka fence na tutaingia ndani, na tukiingia ndani tutamfanyia ile kitu. Huyo mama aziwahi watishia, aziwapimie hewa. Mama Suluhu, heshimu Kenya. Cheza na nchi zingine zote, lakini ukicheza na Kenya tutakufinya, tutakufinya kisiasa, tutakufinya, tutakufinya in social media, tutakufinya hadi kwako, na hata ukitufungia tutaingia hapo, tutaingia hapo. Mahali watisetu watakufinyia, tutajipata tuko hapo na bado sisi tutakufinya. Enda ulize Museveni, alicheza na sisi siku mbili, akaongea tu kidogo, usiku yake kulikuwa na nini? Wakenya sisi tunaelewa kiteknolojia, sisi ni wasomi kuliko watisedi. Sisi cheza na watu wako, lakini don't joke with Kenyans. Hiyo message ifikie Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu.